Saba imezaliwa CCM ni chama bora, chama imara, twajivunia CCM. Tuna viongozi imara wanaotulea CCM. Ilani yetu ya chama yatekelezeka CCM. Chama bora, chama imara, CCM chama tawala.
Umoja wa Wanawake Tanzania UWT umewataka wananchi kuendelea kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi CCM ili kiweze kuleta maendeleo kwa wananchi wote bila kubagua itikadi za chama. Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT mkoa wa Kusini Pemba, Zuena Abdallah Haji, alipokuwa akizungumza na wananchi na wanachama wa CCM huko Ndagoni mara baada ya kumalizika kwa zoezi la upandaji miti pamoja na kutembelea wagonjwa Tibirinzi Chake Chake Pemba. Amesema mafanikio makubwa yaliyopo nchini yameletwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, hivyo kuendelea kukiunga mkono kitasaidia kuongeza zaidi mafanikio ya kimaendeleo. Aidha, amewaasa wanawake kupenda kushirikiana kwa pamoja na kuacha makundi yasiyo na faida kwa chama na jumuiya UWT kwa ujumla.
Hii yote tunaofanya shamra shamra ya kushereheka kwa kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, tunaifanya kwa ari kubwa, kwa sababu chama chetu hichi cha Mapinduzi ni chama tawala, ni chama kinacholeta maendeleo, ni chama kinachotekeleza sera zake na zinatekelezeka. Tunawaasa sana wale wanaobeza maendeleo yanayoletwa na chama hichi cha Mapinduzi. Tunawaomba waendelee kuziona baraka na kuona kuwa maendeleo yapo kwenye Chama cha Mapinduzi. Wasifuatilie tu mambo ya upinzani, kuna upinzani, lakini hili tunaloliona tulibeze kwa sababu ni wapinzani. Tunataka wakae sawa. Maendeleo hayendi kwenye chama kimoja. Maendeleo tunapata wananchi wote wa Tanzania na Wazanzibari kwa jumla. Chama chetu ndio kinachoshika mpini na hii leo kinatimia miaka 46. Miaka 46 hii maendeleo tunayaona kwa wingi yanafanyika. Rais wetu wa Tanzania bara na rais wa Zanzibar wote wanaleta maendeleo na tunashirikiana kwa pamoja. Tunaona kama hospitali zinavyojengwa, tunaona maskuli, mabarabara, masoko, yote hayo ni maendeleo ya chama chetu cha Mapinduzi.
Akizungumzia zoezi hilo la upandaji miti na kutembelea wagonjwa lililofanywa na jumuiya hiyo, katibu wa UWT mkoa wa Kusini Pemba, Asila Ali Salim, amesema lengo la kupanda miti hiyo ni kwa ajili ya kupunguza mmomonyoko wa ardhi katika maeneo ambayo yameathirika pamoja na kutembelea wagonjwa, ikiwa yote hayo ni katika shamra shamra za kuzaliwa kwa chama hicho. Aidha, amesema kuwa wameamua kushirikiana na jamii katika maeneo mbalimbali ili kuhakikisha wanaunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali iliyopo madarakani ambayo ni ya CCM.
Tarehe ya leo pia tumeenda kupanda miti, ambapo kuwa tumeambiwa mara hii tupande miti kwa ajili ya kuweka mazingira sawa na pia kwa ajili ya kuweka mmomonyoko wa ardhi kutokana na hali ya tabia nchi sasa hivi ilivyo. Kwa hiyo tumeenda kupanda miti ya mikoko kwenye wadi ya Ndagoni, na pia tumepata fursa ya kutembelea waasisi wetu wa chama na jumuiya kwa ujumla katika maeneo mbalimbali. Yote haya yanatokana kwa ajili ya kuwa ni kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 46. Tumewaasa ambao kuwa tumezungumza nao, tupendane kama sisi akina mama, tupendane, tushirikiane. Uchaguzi umeisha, tuachane na zile makundi ambayo kwa walikuwepo kujenga chama na jumuiya yetu kwa jumla. Hususan sasa hivi tumsaidie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama wanawake tushirikiane naye, tumpe yale ambayo kuwa na sisi tuko nayo, ambapo kuwa 2025 tuweze kumchagua kwa kura za kutosha kabisa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Maadhimisho ya sherehe zetu za kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi katika wadi ya Ndagoni. Kwa kweli tumefarijika sana, tumefurahi kwa sababu shughuli yetu hii ni muhimu na ni adhimu kwetu. Tumekuja hapa kwa ajili ya kushereheka na kuadhimisha maadhimisho ya siku ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile shughuli yetu kuu iliyotuleta hapa ni upandaji wa miti ya mikoko, ambayo miti hii kwa ujumla wake ni miti ambayo huhifadhi mmong'onyoko wa ardhi.
Sasa leo hii kwa umoja wetu tumeshirikiana na tukafanya kazi pamoja, na mimi tu kwa nasaha zangu naombeni sana muendelee kushirikiana, kushikamana katika zoezi zima la shughuli zetu hizi za Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Wadi ya Ndagoni ni miongoni mwa wadi 10 zilizomo katika wilaya ya Chake Chake. Wadi hii ina mjengeko wa matawi matatu ikiwemo tawi la Ndagoni, tawi la Wesha na tawi la Birikau. Wadi hii ina jumla ya wanachama wa UWT wapatao 322. Shughuli zao kuu ni kuwaunganisha wanawake katika kufanya shughuli za jumuiya hii na shughuli nyingine za kujipatia mahitaji yao ya lazima. Ndugu mgeni rasmi, shughuli yetu kubwa leo ni upandaji wa miti ya mikoko kwa kutumia mbegu ziitwazo sisi yaliyosheheni ubora na umuhimu wa wanawake wa wadi ya Ndagoni. Hii ni pamoja na kukuza uchumi na kuondoa mmong'onyoko wa ardhi katika maeneo haya.
Hafla hiyo ya kutembelea wagonjwa na upandaji miti ni katika shamra shamra za kutimia miaka 46 ya kuzaliwa kwa chama hicho cha Mapinduzi CCM. Endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ili usipitwe na habari mbalimbali.
Na sita sasa imetimu, zinasikika vifijo kila sehemu, bendera njano kijani hewani zinapepea. Pongezi kwa viongozi mazuri mwatutendea. Leo ni siku njema, chama kinazaliwa toka 77 kilipoasisiwa. Tulipoungana Afro na TANU kapata jina moja, chama ni CCM. Sisi ni namba 1 kwa sera na ilani zetu, haina budi kuwakumbuka wasisi wa chama chetu, Mzee Nyerere, Abdi Jumbe baba yetu.
Happy birthday CCM. Happy birthday. Happy birthday CCM. Happy birthday. Happy birthday CCM. Happy. Happy birthday CCM.
Wosa, tulipotoka si haba, tangu 77 chama chetu cha Mapinduzi hakijawahi kufaba.